Okay, tunaanzia hapa. Kuna huyu mfanyakazi wa ndani. Hasa bosi wake alipoingia akamwambia kimya. Kimya ni kuonyesha kitu kimya. Akaanza kutoa sasa zile mimba aina ya maputo. Anasema unaona unavyokudanganyaka. Amekuja na rafiki yake leo kuja kumtembelea pale. Mimba wanaweka maputo, wanawadanganya. Wanawadanganya waume zao wakiwa kazini kwamba tuna mimba zenu, kumbe hakuna. Kuna maputo. Sasa leo ilikuwa ni siku mbaya kwao. Mambo yakawa heka heka. Puto moja la kijani, lingine la blue bahari yametolewa kwa pamoja. Akasema unaona, hiki ndo wanakifanya kila siku. Ukisema unataka kuja, wanayapuliza ya maputo. Ngoja niyarudishie, wasije wakanilalamikia. Ngoja niyarudishie. Sasa jamaa alikuwa haamini amini, haamini amini, anaona kama maajabu. Huyu binti baada ya kutoa maputo anayarudishia ili kuwasalimisha wa nini? Anarudisha sasa na puto lingine, anasema ngoja niyarudishe, ngoja niyarudishe nisije kikaniumbua mwenyewe. Sawa, nimeyatoa lakini nilikuwa nataka nikuonyeshe, nayarudishia. Yule mwanajeshi anaangalia tu kimya kimya, anasema mke wangu kumbe ananifanyiaga hivi. Akasema mimi nimeshamaliza, ubaya wangu umeisha, nimekuonyesha na kwambia hizo sio mimbo, ni maputo, sio mimba hizo. Hasa jamaa alipoona hivyo namna gani vipi, akaona sasa hapa bora kuwaumbua, hakuna bora kuwaumbua. Anawatamani, anasema wewe na rafiki yako na nitawakamata, nitawafinya finya nyinyi. Ana hasira mshikaji, anaona pesa zote anazotumaka 800,000, 600,000, 2 milioni, kumbe watu wanaenda kula chips, wanakula vitu vya ajabu ajabu, wanahonga honga, mimba hawataki kubeba. Sasa leo kaamua kuwaumbua. Sasa akawa ametoa puto la kwanza akaliweka juu, akasema ngoja nitoe na lingine. Akaanza sasa kutoa kwa rafiki yake, anatoa taratibu taratibu, unaona, anaswadela mpola mpola kulitoa lile puto. Puto lilikuwa la blue bahari, analitoa toa, unaona, anataka aje awakamate vizuri. Akasema ngoja ngoja, hawa watakuwa wepesi leo. Akayatoa sasa yale maputo akayaweka pembeni pale, ajaribu sasa kuwaamsha, ajaribu sasa kukaa kimya aone. Akachukua begi lake taratibu, akajifanya kutoka nje. Sasa ngoja tuone episode ya pili itakuwaje, anawakamata vipi hapo. Sasa episode ya pili inaanzia hapa. Jamaa si alitoka nje akajifanya kwanza kugonga mlango. Sasa taratibu anagonga mlango, wamelala. Wakaanza sasa kuamka taratibu, wakaanza kujinyosha nyosha. Kumbe mimba zilikuwa zimetolewa, mimba aina ya maputo, kujikamata hakuna mimba zao. Jamani, jamani, sasa leo tunaumbuka, tunaumbuka leo. Wakaanza kugombania yale maputo. Jamani, tuweke maputo chapuchapu, mme wangu huyo, najua ni mme wangu, mwisho wa mwezi umefika. Jamani, shoga yangu tu wahi, mme wako ametufumania tu wahi jamani. Wakaanza kuchukua yale maputo chapuchapu wakaweka, unaona, wakawekelea sasa maputo, wanashumu mimba hizo. Mme wao ametoka kazini, huyu mmoja rafiki yake. Sasa mmoja akaanza kumpokea mme wake, mme wangu karibu sana, karibu nyumbani, anamkumbatia kumbatia. Jamani, shemeji, mambo ni aje? Uko poa? Wanakumbatiana sasa pale. Mme wao anaashumu ametoka kazini, kumbe alikuja mara ya kwanza akawaumbua kila kitu, akagundua zile zilikuwa sio mimba, ni maputo.